Naona rafiki yangu ameamua kuifanya hiyo kazi moja kwa moja.
Haya, vijana wetu wale wa usafi, mara moja kwa haraka sana, mwendo wa risasi kwa haraka sana, tuweze kuja kusafisha red carpet yetu ambayo itatumiwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Bwana,
Eh?
unamwona mkuu wa wilaya yaani ametulia kabisa, hana wasiwasi, sababu hii ndio eneo lake.
Namuona ndio mwenyeji wetu.
Lakini hapana shaka, hebu niambie, unaona waheshimiwa mawaziri?
Waheshimiwa wa mawaziri nawaona.
Ndiyo.
Namuona mzee wa nyungu.
Huyu ni nani huyu? Nani?
Anaitwa Mheshimiwa Selemani Jafo. Huyu ni mzee wa nyungu.
Bas, Selemani Said Jafo, mzee wa nyungu.
Marhaba.
Kwa Kiingereza inaitwa nini? Nyungus.
Nyunguzi Sawa sawa.
Ndiyo. Na kitendo kile cha kufukiza ile nyungu, kupiga nyungu ile inaitwa nyungulization.
Nyungulization.
Basi tuko hapa. Lakini kadhalika endelea na mawaziri wengine tafadhali ambao wako hapa.
Safi kabisa.
Wenzetu kule unatusikia, vema watapenda kujua ni kina nani wako hapa.
Asante. Namuona pia Dr. Medard Kalemani yuko hapa.
Waziri wa nini? Malizia.
Huyu bwana ni waziri wa mambo yetu ambayo umeme huu bila yeye kushughulikia ule mradi tunaweza tukayumba kidogo. Kwa hiyo anausimamia kwa uzuri sana Stigler huyu.
Aha, lakini siku hizi wanasema lugha nyingine Rufiji
Eh. Hydropower.
au bwawa la Mwalimu Nyerere.
Safi kabisa. Ndio.
Na ndio maana kutoka airport mambo yote ni Nyerere tu.
Aha.
Airport Mwalimu Nyerere, barabara ile mzee wa nyungu amesema naomba iitwe Nyerere, National Park Nyerere, mpaka kwenye bwawa.
Nyerere. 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 Safi kabisa, napendeza. Waziri mwingine anayemuona ni Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko, mtoto wa kasisi Kabuti
Alafu yeye ni canon
Kano. Safi kabisa.
kule kanisani, sio mchezo. Yeye ana nafasi kubwa sana kwenye madhabahu kule. Kwa hiyo usimuone hivi, lakini rais alisema tuweni wacha Mungu.
Kabisa.
Na ndivyo alivyo Mwaluko.
Safi kabisa.
Lakini kuna mwingine amemsahau pale.
Umemwona?
Umemwona? Naibu waziri umemwona?
Umemwona? Tuambie.
Naibu waziri uko pale, unafikiri utaishi bila kula wewe?
Hawezi.
Wewe subutu.
Tupe maneno.
Mheshimiwa mbunge upo?
Wow.
Yes. Tena kwa Morogoro huyu hapa. Lakini mkuu wa mkoa wangu namuona pale. Hebu mtamke tena, utamka vizuri sana pale.
Anaitwa Dr. Philip Mahenge.
Jina la katikati umelisahau.
Anaitwa Dr. Philip Satani Mahenge.
Naam. Haya ndio maneno yanakamilika. Kwa hakika hivi ndivyo mambo ambavyo yamekamilika.
Na.
Lakini wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu naona hapa, umemwona Architect Mwakalinga. Umemwona vizuri?
Wewe.
Wewe mtoto wa Bukari wewe.
Yupo.
Gwe. Unajua ukiwa kule Mbeya, majina yale ya mwa unaweza kupanga timu ya mpira. Mwasakafyuka, Mwangolombe, Mwakirembe, Mwakifulefule. Yaani ni mwa tupu tu zinakwenda.
Sisahau kuna Mwanantala pia.
Mwanantala watu wa nani Sumbawanga, tupa uchawi. Lakini yote hii ni kwa heshima ya tukio hili kubwa la leo ambapo Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa mawili ya kuweka mawe ya msingi wa barabara yetu ambayo ni Dumila Mikumi, wanaita Dumila Mikumi Road. Hakika ni heshima kubwa sana. Lakini pia unapenda sana kutaja Makutupora wewe.
Ndio. Ndio.
Hebu nitaje vizuri.
Inaitwa Makutupora. Makutupora ziko mbili, ile ya Dodoma jeshini kule na ile Makutupora ya Singida.
Unajua maana ya jina hilo? Makutu ni masikio. Sasa pale wameweka tu pora, lakini ni pora, Makutupora, yani masikio yaliyopoa yanayosikia mambo mazuri.
Wow. Ndio maana yake hiyo. Waandishi mmeipata hiyo?
Makutupora.
Safi kabisa.
Kama ilivyo Mtumba.
Naam.
Naam, Mtumba pale ile eneo liliitwa kwa sababu ya ile miti ambayo inatoa mazao yanaitwa numba, na miti yenyewe inaitwa mtumba. Na ndivyo ilivyo Makutupora.
Sawa sawa.
Tuendelee ndugu yangu. Kijiji kinaitwaje hiki?
Hapa tupo Mkadage, ni kilomita 278 kutoka Dar es Salaam.
Ulipotaja Mkadage nikamwona mwenyekiti wa CCM wa mkoa tayari ameshapanda juu kabisa amefurahi.
Haya, mambo hayo yameiva.
Na
Mheshimiwa Rais atakapofika tutakuwa tukimpungia mikono na kumshangilia kwa nguvu kuonesha kwamba tumejiandaa na tunamuunga mkono katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ujenzi mkubwa kabisa wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge.
Ben, mimi nitamleta Mheshimiwa Rais mbele ya viongozi.
Naam.
Anapokuja hapa, basi utachukua nafasi yako kumkaribisha DG Kadogosa aweze kutoa maelezo, nami nitakupokea upande wa pili kwa ajili ya barabara.
Asante.
Asante. Hakika ni heshima kubwa sana sana.
Kumbuka ni ziara ya siku mbili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wana TRC tumepata bahati kubwa sana kuwa na siku mbili ya ziara.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro amewasili.
Ndio, nimemuona.
Umemwona? Ndio mwenyeji wetu, yuko na mwenzake wa Dodoma. Hakika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anawasili eneo hili, na niombe sasa akishuka tu, naomba wote tumpokee kwa makofi mengi ya furaha. Naam, kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataanza na kupata maelezo ya miradi hii mikubwa miwili, moja la kuchoronga haya mahandaki na pili ile ya barabara. Naam, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawasili. Makofi mengi kabisa kabisa, wote mlioko hapa tumpokee kwa furaha kubwa. Waziri Kamwelwe, mkuu wa mkoa, tayari anakutana na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, akifurahi kabisa kabisa, anawapungia mkono kule. Pigeni makofi mengi mkimkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Ben, tafadhali chukua nafasi yako Ben.
Asante Mheshimiwa Rais, karibu sana. Na sasa tunaungana na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania, anatupa maelezo kuhusiana na ujenzi wa handaki hili namba 2. Karibu Kadogosa.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Hili ni handaki letu namba 2 katika mahandaki manne. Tuna handaki namba 1 nyuma kidogo kama kilomita 2 kutoka hapa, ambalo lina urefu wa mita 424, na handaki la pili ambalo tuko sasa hivi hapa lina urefu wa kilomita 1.031, na ndio handaki litakuwa kubwa zaidi. Handaki namba 4 lina urefu wa mita 318 na handaki la 4 lina urefu wa mita 847. Kwa Mheshimiwa Rais, hapa nitapitisha kwa haraka, kwa maana hapa panaonyesha namna ambavyo ujenzi huu unaofanyika. Ukiangalia Mheshimiwa Rais, katika uchorongaji wetu wanaanza na tunaita top head kwa maana ya juu, lakini baada ya kumaliza kwa juu wanakuja kwa chini kwa ajili ya kutafuta usawa. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile kuna hatua ya kufanya shotcrete, kwa maana wanaweka zege nyepesi kuhakikisha kwamba kuta zetu zinakuwa imara. Lakini vile jambo lingine ambalo wanalifanya Mheshimiwa Rais, kuna kitu kinaitwa rock bolting. Rock bolting na yenyewe ina kazi ile ile ya kufanya kuta zile ambao wanachoronga ziwe na uimara mkubwa. Mheshimiwa Rais, baada ya kumalizika kazi hiyo za kuweka layer, kuna kitu kinaitwa reinforcement, lakini hii wanafanya baada ya kutengeneza kusuka nondo zile. Baada ya usukaji wa nondo wanaweka formwork. Formwork hii inatutengenezea umbo la handaki lenyewe. Mheshimiwa Rais, muonekano wa shotcrete inaonekana hapa inapofanyika, lakini kwa hapa ni muonekano sasa litakapokamilika ujenzi wa handaki litaonekana hivi. Mheshimiwa Rais, sehemu hapa hii sio sehemu ambayo umekujia, lakini hii inaonyesha station yetu ya Dodoma itakavyoonekana. Mheshimiwa Rais, kwa hapa ni namna ujenzi utakavyokuwa kwa maana ya kitaalamu. Najua mainjinia utakapokuwa unatembea watakuelezea kwa undani zaidi namna ya utengenezaji wa handaki, lakini ukiangalia kuna namba zimetolewa ambazo zinaelezea kile kitu ambacho kimefanyika. Mheshimiwa Rais, nafikiri kwa ufupi sana ningeomba nimpe Sabina mwenyekiti, lakini najua ni CEO wa TANROADS.
Ya, sasa ni wakati wa Mhandisi Mfugale kuendeleza maelezo.
Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, leo tunaweka pia jiwe la msingi Mheshimiwa Rais, leo tutaweka pia jiwe la msingi wa barabara ya kutoka Ludewa pale ambapo tulikamilisha barabara ya kutoka Dumila hadi Ludewa kilomita 45, lakini hizi ni kilomita 24 ili tuweze kufika mji wa Kilosa. Matarajio yetu ni kwamba baada ya hapo tutatoka Kilosa ili tukutane na mji wa Mikumi kilomita 78 kutoka Kilosa. Hivi sasa tuna makandarasi wako 7 ambao wamewekwa pale kama kujifunza, lakini pia kufanya hiyo kazi. Na barabara yenyewe inatoka hapa Kilosa na kuishia hapo Dumila ambapo sorry, hapo Ludewa ambapo tumeweza kilomita 24. Hadi sasa barabara itakapokamilika itakuwa na layers hizi na upana ni ule ule wa barabara kuu za Trunk Road, na inaweza kubeba magari yote mazito kama inavyopita kwenye barabara kuu ya Tanga au ile barabara inayokwenda Dodoma. Mheshimiwa Rais, niishie hapo.
Asante sana Injinia Mfugale. Sasa tunakwenda, Mheshimiwa Rais anakwenda kuweka mawe ya msingi, na Ben sasa endelea kwenye eneo hilo la handaki.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa anaelekea katika jiwe la msingi mkono wetu wa kushoto. Hili ni kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa mahandaki ya reli katika mradi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kutoka Morogoro hadi Makutupora.
Viongozi naomba mpite tafadhali.
Waandishi wa habari, tukae vizuri tupate picha nzuri kabisa Mheshimiwa Rais akiweka historia nzuri hiyo.
Naomba wengine mkae kabisa kule nyuma ya nani, inatosha hapo. Mwacha nafasi kidogo. Ben endelea kusherehesha.
Asante. Mheshimiwa Rais amekwisha jipanga sasa, anasema 1 2 3 twende. Makofi na vigelegele kwa uzuri kabisa, inapendeza, safi kabisa. Na Mheshimiwa Rais anasema tupate picha pamoja.
Hapo ni kwa upande wa TRC, tafadhali picha hiyo ya pamoja.
Ndio
Baada ya hapo Mheshimiwa Rais atakuja kwenye hili jiwe la barabara kama alivyosema Injinia Mfugale, barabara hii ya Dumila Kilosa.
hakika. Oe. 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 Asante sana Mheshimiwa Rais.
Naam.
Kwa kweli Watanzania wana furaha kubwa kuona mambo mazuri kama haya ambayo tunayaona kwenye mataifa ya wenzetu, kumbe Tanzania inawezekana.
Ya, sasa Mheshimiwa Rais anaweka jiwe la msingi la barabara hii kama nilivyosema. Naomba viongozi mjipange ili nami niweze mara moja, mbili, tatu, makofi mengi na vigelegele tafadhali. Ya, hakika ni furaha kubwa sana sana. Bila shaka na hapa kwa kumbukumbu ya picha tafadhali ya kumbukumbu hapa. Viongozi mnaomba mjipange. Baada ya hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakuomba uje ufanye kazi moja. Ya, naomba wengine tupige kidogo mchuchumae kidogo hapo. Ya. Basi hapo hapo. Yes. Sasa hii ndiyo shughuli yetu ya barabara hii ya Dumila. Oye. Oye. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuomba uje kwenye eneo hili, uje kwenye eneo hili sasa la kuzindua mitambo yetu.
Tusiende mbele, tusiende mbele waandishi. Tubaki hapo hapo.
Naomba tena viongozi pale mjipange, wakuu wa vyombo vya dola, mawaziri, naomba msogee pale. Mfugale anakuomba tafadhali uingie pale. Tutahesabu pale pale 1 2 3, alafu Mheshimiwa Rais sasa tuko tayari. Naomba pale. Naam.
Haya, contractors.
Contractors na njoni. Njoni, njoni contractors wote. Yapi Umoja Wazalendo hawa.
Mheshimiwa Rais, tunaanza. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. TRC oye! Magufuli oye! Sasa naomba Mheshimiwa Rais, kabla hujaanza safari yako, basi tutapata picha chache za ukumbusho kama itakavyoelekezwa.
Sasa rudi nyuma, rudi nyuma na kamera yako. Rudi nyuma.
Tupate kavu. Tupate kavu.
Tunaomba watu wote walioko nyuma ya viongozi wanaopiga picha wasogee pembeni, na wakati huo huo, baada ya kupiga picha hii ya kwanza, tutakuwa na picha, tutaomba viongozi wa TRC, viongozi wa TRC na TANROADS pamoja na viongozi wa shiriki katika ujenzi. Wakati huo, naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wajiandae. Asanteni sana na washukuru sana ndugu Kadogosa, Injinia Mfugale na Mheshimiwa Naibu Waziri. Asanteni, picha hiyo tayari. Naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakati huo wakandarasi wajiandae, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mjiandae, msogee pale jirani kwa ajili ya kupiga picha ya kumbukumbu. Contractors and consultants, get prepared for the second photo. Asante na washukuru sana viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba sasa wakandarasi tuwape nafasi. Wakati huo viongozi wa CCM wa mkoa na wilaya waliopo hapa wajiandae kwa picha inayofuata. Halikadhalika naomba viongozi wa mkoa wa Morogoro, nimemwona pia mkuu wa mkoa wa Dodoma, nao pia wajiandae kwa picha ya kumbukumbu inayofuata. Yes, this is for you contractors and consultants. 3, 2, 1, thank you. That photo is ready. Nashukuru sana. Naomba sasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na wilaya katika mkoa huu wa Morogoro, karibuni sana kwa picha ya kumbukumbu. Mheshimiwa RPC unaitwa kwenye picha. Asante sana. Wakati huo kuna ile kamati ile inayosimamia ujenzi, tafadhali naomba tujiandae. Mkuu wa wilaya, kama kuna mkuu wa wilaya wa mkoa wa Morogoro, hapa ndio mahali pake, tafadhali. Asanteni sana, tunashukuru sana, picha hiyo iko tayari. Naomba sasa viongozi tuungane kwenye picha hiyo. Asanteni sana, tunashukuru sana, picha hiyo ipo tayari. Naomba ile kamati iliyohusika katika ujenzi, Mfugale na wenzako, ile kamati tafadhali, kamati ya kitaifa ile. Asante, tutapata picha hiyo ya kumbukumbu. Asante sana, ni tukio la kihistoria sana Mheshimiwa Rais, na leo nisingesubiri unielekeze. Waandishi wa habari mtajiandaa haraka haraka na nyinyi mkapige picha ya kumbukumbu. Tafadhali mfanye haraka, mchangamke, picha hiyo iko tayari. Asanteni sana waandishi wa habari.
Tutawapa picha, nendeni.
Nendeni, picha mtapewa. Nendeni na vyombo vyenu.
Asante, tutapiga picha hiyo. Naomba makatibu wakuu mko hapa, tafadhali mliopo sogeni mpige picha ya mwisho kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Waandishi wa habari wenzangu tayari wana picha ya kumbukumbu. Mavunde, wewe sio mwandishi wa habari, umezamia. Makatibu wakuu wa wizara tafadhali. Asante, tutapiga picha hiyo ya kumbukumbu. Mheshimiwa Rais, tunashukuru na hapo ndio tumekamilisha. Naambiwa kuna wafanyakazi, Mheshimiwa Rais amewapa nafasi ya kupiga picha ya kumbukumbu. Wafanyakazi wote tuliopo hapa ambao tunafanya kazi, wafanyakazi tuchangamke basi. Wafanyakazi, asanteni. 3, 2, 1, TRC oye! Heri oye! Magufuli kwa nguvu oye! Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana.
Asante sana Msigwa.
Tumemaliza wote Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sasa katika matembezi ya handaki letu. Hili ni handaki, Mheshimiwa Rais, ndio refu kuliko yote Tanzania. Wenzetu TAZARA wana handaki kama hili lina urefu wa mita 840, lakini hili lina urefu wa kilomita 1 na mita 31. Hakika Mheshimiwa Rais unahitaji pongezi.
Naona ambayo shughuli imeanza.
Naona mambo menda.
Basi nikutakie kila la heri. Mimi nateremka kule, tutakutana.
Tuendelee.
Hapa itakata neti, sawa. Ndio wewe utapiga kawaida.
Kata kata na acha wenzetu.
Sawa.
Utakata.
Unaweza tukata.
Kata banda.
Unaweza kukata.
Twende tuachie.